Lugha ya Kizungu bana, lugha ya Kiingereza sio lugha yetu. Imekuja na vitu vingi sana. Wengine wanasema imekuja na meli. Wengine wanasema kuna mtu inawezekana umesoma toka shule ya msingi mpaka chuo, lakini mpaka sasa hivi haujui lugha fasaha. Yaani we bado unapiga broken kwa sababu sio lugha yako. Wewe unasoma darasani, ukitoka unapiga story na washikaji zako, unaongea kilugha, unaongea Kiswahili, jumlishia na kilugha cha kwenu cha kikabila lenu nini. Sasa akija mtu na kizungu chake nini, kama unamuelewa, lakini kumjibu sasa misamiati michache. Yaani unajiuliza hivi hapa ni mjibu nini sasa? Basi anakuona una Kiingereza chepesi. Bana, noma sana. Ticha, mambo vipi?
Safi, habari yako bwana?
Njema kabisa. Karibu sana kwenye The Chat.
Asante, asante, asante sana.
Wewe ni Yanga Simba? Mimi ni Yanga.
Mimi sina timu, timu yangu mimi ipo nje.
Okay.
Ya, timu yangu mimi ipo nje. Mimi is in Tanzania na mimi sina timu Tanzania.
Yanga na Simba ziko nje pia. Ah, no, Yanga leo wako Rwanda, Simba iko Zambia.
Sasa naongelea nje ya Afrika ndo timu yangu mimi ilipo.
Ah, okay.
Ya, mimi ni Bayern Munich.
Ah, Bayern Munich. Uingereza pale.
Pale naona matimu yote ovyo ovyo kama ona Yanga na Masimba ya Tanzania, naona hamna kitu pale.
Kweli?
Kweli mimi napenda timu ambayo ipo consistent, eh? Ikianza kufanya vizuri nafanya vizuri miaka miwili, mitatu, mingapi mingapi mingapi. Lakini leo huyu huyu leo kesho huyu mzuri, kesho huyu kabomu. Ah, mi style hiyo sipendi.
Noma sana hiyo, noma sana.
Yeah.
Anyways, uko vizuri lakini
Nipo vizuri sana, nashukuru super. Nipo vizuri.
hivi Diamond Platnumz umekaa naye darasani kwa mara ya kwanza unamfundisha lugha ya Kiingereza. Ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje?
Ule mwaka huwa na sometimes huwa na mistake, lakini nadhani ilikuwa 2013, 14, 13, 14, 15.
Okay, 14, 15.
Ya, kabla hajatoa ile number 1 ile.
Ah, kabla hajatoa remix na Davido.
Kabla hajatoa ile number 1, yes. Ndio nilivyokaa naye mimi chini kusoma.
Okay. Bana eh.
Yeah. Na kipindi ndio ambacho kama unakumbuka ndio ambacho alikuwa na Peni katika mahusiano.
Yeah, alikuwa na peni.
Yeah.
Na class ilikuwa ni wapi?
Nyumbani kwake Sinza kipindi kile anakaa.
Wapi? Ah, ilikuwa Sinza pale.
Yeah, Sinza Mori.
Noma sana.
Yeah.
Hebu niambie, ulipata shida kumfundisha Kiingereza Diamond au ilikuwa mteremko tu?
Yule bwana ana akili sana yule. Jamaa yule kama angekuwa amesoma kabisa akafika mpaka chuo sio angekuwa ni mtu aina gani, lakini ana akili, hakunisumbua hata kidogo.
Kweli?
Yaani unamfundisha kitu leo super yule mtu, kesho unafanya naye practice mazoezi ya kile ambacho umemfundisha jana, utafikiri alikuwa anakijua kila siku. Na wakati alikuwa unamwanza kumfundisha akijui, lakini siku ya pili kuja kufanya practice na yeye mazoezi ya kuongea, yuko perfect kabisa.
Okay.
Nadhani alikuwa hana jinsi, alikuwa anafanya kufa na kupona, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kutoboa kimataifa, lazima ajue, kwa sababu sasa angefanyaje?
Okay. Kwa hiyo ilikuwa lazima ajue.
My TV huko anamtaka my interview Channel O wapi wapi wapi. Sasa anafanyaje?
Okay.
Na alianza kutoka nje kimataifa. Kwa unakuta sasa kuna baadhi ya mapromoters wanataka pia waongee na msanii wamsikie. Sasa kila siku angeongea Salam CK ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi yule alisoma kuna ile kwamba hivi kama unavyoomba usipofanya hii operation unakufa, ndio alivyofanya yule. Yaani kwamba lazima nisome ili niende.
Lazima nifanye operation. So nataka kupona.
Lazima. Nataka kupona. Kwa hiyo alisoma kwa juhudi za ajabu.
Noma sana.
Alikuwa ananisumbua mpaka usiku. Yeah.
Okay. Jamaa alikuwa serious sana.
Serious sana.
Ilikuwaje ukaja kumfundisha Rayvanny na Harmonize?
Yeye alipojua akasema a haiwezekani. Yule jamaa sio mbinafsi, sio mchoyo. Kwa hiyo alipojua akutaka watu atambe yeye PWC, mimi najua Kiingereza.
Yeah.
Anambia teacher, naomba ukae na wasanii wangu wote. Na management actually, sio wasanii peke yake.
Okay. Yeah.
Uwafundishe Kiingereza. Kwa hiyo akawaita akasema, jamaa, mnaona mimi ninapoteleza ngeli, huyo hapo. Na wapeni awafundishe. Kwa hiyo nikakaa darasani na Ricardo, Don Fumbwe, nikakaa na kipindi kile Q-Boy yuko pale, kipindi kile yeah, kipindi kile Rich Mavoko yuko, Rayvanny na Harmonize.
Ah, Ricardo Momo. Yeah. Kiboy Msafi. Yeah. Wote hao class hiyo hapo.
Yeah, mimi hapa sijakaa naye pale ni Mbosso, Lava Lava pamoja na Zuchu.
Mbosso, Lava Lava na Zuchu.
Yeah. Mbosso alinitafuta, alikuwa anataka kusoma, Mbosso akamwambia utalipa mwenyewe.
Kwa Yeah.
Kipindi wale washamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtajia pesa akakimbia kimbia.
Kwa hiyo Mbosso alikimbia kusoma Kizungu.
Ajifanya hana hela. Mbosso ni mbaili sana.
Eh.
Teacher hiyo ile, akamwambia lipa hiyo nikufundishe. Akasepa.
Hey. Zuchu.
Zuchu anajua Kiingereza.
Ah, okay.
Zuchu amesoma India huko.
Okay.
Zuchu anajua Kiingereza anakiongea.
Lava Lava.
Anakiongea. Lava Lava siwezi kumsemea kwa sababu sijamsikia anaongea Kiingereza kekani. Yaani sijamsikia anaongea Kiingereza kwamba huyu Lava Lava kaongea Kiingereza leo.
Eh.
Labda amechukua tuzo amepiga ngeli pale, sijamsikia. Lakini akina Harmonize, akina Rayvanny si unawasikia?
Noma.
Yeah.
Noma sana. Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anapata kuona sifa hizi hapa nyingi sana.
Yeah.
Lakini ukiingia mtandaoni kwa mfano Instagram, unakutana kuna mwalimu mwingine anasema mimi nilimfundisha English Diamond Platnumz, alafu mwingine anakuja kuona tena na wewe umesema hivyo. Kipi ni kipi?
Kuna mtu ambaye alikuwa tena sio peke yake, alikuwa anashirikiana na mama mmoja star fulani mkubwa tu, kuwadanganya watu, kuwalaghai watu.
Okay.
Kuna watu wengi wananipigia simu nilivyoanza kuongea, wanasema mwalimu afadhali tunaibiwa huku mtaani.
Kwamba
Kuna fulani huyu hapa, siwezi kumtaja kwenye redio, anatutapeli.
yeah.
Anampigia hiyo, wakishajidanganyia kwamba mimi ndio mwalimu wa Diamond, wanampigia mama yake na huyo msanii kwamba yeye ndio huyo huyo tena kwa anasomea huku kwangu, wakati si kweli.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilivyoanza kujitokeza, naona wao soko lao lishaingia mdudu, kwa sababu tayari mimi watu wengine wakinihoji wanawapigia kina Esma, wanawauliza ili wahakikishe Baada Mkasi, Basi Mkasi nimekaa naye, kampigia Esma kwamba wewe ndio teacher.
Yeah.
Hata Esma mwenyewe nimemfundisha. Esma nimemfundisha nini Liza nimemfundisha.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo wanakuwa mashahidi.
Wote wanakuwa mashahidi. Kwa hiyo unawaambia nini sasa walimu wanaojitokeza afu wanasema hivyo?
Halafu sasa kama mimi nilikuwa naongea kwamba mimi sio mwalimu wa Diamond, kwani Diamond sana ananisikia kila siku?
Yeah.
Familia mzima sana ananisikia.
Yeah.
Diamond ana machawa ngapi? Baba Levo angeniacha salama. Angeniacha mimi salama kwamba naongea hivi afu aniache tu aniangalie tu. Au tuchukulie hata familia mzima. Kina mama Nasibu mimi na chat nao naenda tunaongea tunapiga story kila kitu.
Yeah.
They know me as a teacher.
Unawaambia nini sasa wale wote ambao wanajitambulisha hivyo kwamba wenyewe ndio wamemfundisha Diamond?
Waache mambo ya kihuni hayo. Na ndio maana hawana quality. Kwa sababu kama unajiamini huwezi kuibia quality za watu ujipachike ili uonekane bora.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijitangazi kabisa kwa taarifa yako, lakini watu walikuwa wananijia kwa sababu wangewa wanapata connection kutoka hapo WCB, wanapeana connection, bwana teacher huyu hapa, teacher huyu hapa, teacher huyu hapa.
Yeah, sure. Yeah.
Mpaka leo nafanya hizi interview kwa sababu tu ya kwamba okay, nilivyoona kwamba inakuwa too much watu kusema uongo sasa huko mitaani, nikasema huko hebu nijitokeze. Ndio maana sasa hivi nasema mwalimu wa Diamond ni mimi.
Okay. Safi.
Hata akiulizwa Diamond anasema.
Safi. Teacher Allen. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi mtu anaweza kaa anakusikiliza, anaweza kaenda chap kidogo akachungulie pale. Anaandikaje?
Instagram nipo teacher underscore Allen, teacher kamsalika chini Allen, Allen, Allen ya double A, double, I mean A double L E N.
Allen.
Teacher ya kizungu ya kawaida teacher.
Okay.
T A C H E R teacher underscore kamsalika chini Allen, unanipata.
Ba nenda kamchungulie pale jamaa fulani hivi.
TikTok konako Teacher Allen, Facebook Teacher Allen, yani Teacher Allen, Teacher Allen, Teacher Allen, Teacher Allen.
Uko kwenye mitandao yote.
Kasoro Instagram tu ndio ambako nimesema teacher underscore Allen.
Ah, okay.
Sehemu zingine zote Teacher Allen.
Bana jamaa fulani hivi Mnyamwezi sana nini. Ukipita pale nini utamuona anaposti sana, lakini pia kuna mtu anakusikiliza sasa hivi hana pesa kibunda na anatamani kujua lugha ya Kiingereza na yeye yuko darasa la 7 au yani ameisha darasa la 7 au hajasoma kabisa.
Ndio. Ndio.
Yeye anapataje kujua lugha ya Kiingereza kupitia wewe?
Kutokana na hilo watu wengi walikuwa wanalalamikia, mwalimu wewe unafundisha tu mastaa, mwalimu wewe ni mbinafsi, mwalimu unafundisha tu wenye pesa. Nikawa napata malalamiko mengi sana DM.
Yeah.
Nikasema isiwe shida, nijitoe nifanye kama huduma. Kwa saizi nimejitolea kufundisha YouTube bure kabisa.
Okay.
Nafundisha masomo yote kule bure, na YouTube channel nayo inaitwa hivyo Teacher Allen, Official Teacher Allen. Ukini search Official Teacher Allen unanipata. Kule kuna masomo yote nafundisha free. Wewe kuingia pale data zako tu na simu yako na muda wako, muda wowote usiku mchana unasoma mpaka basi.
Yeah. Okay.
Kwamba tu ni mtu kwamba ukiingia subscribe pale, weka alama ya kengele ili nikiposti somo kama hivi leo na tunarekodi masomo na wewe. Si unajua kutoka hapa tupo kazini.
Yeah.
Tukisharekodi masomo nitaposti kuanzia kesho. Kwa watu wa subscribe waweke alama notification wapate.
Okay.
Na nafundisha sio kwamba naibia na bania bania kwamba eti mtu asielewe vizuri anifuate kituoni, hapana.
Unafundisha full kabisa.
Nafundisha full kama kujitolea, kama sadaka.
Okay.
Mtu akija kituoni kaamua tu kwamba bwana mimi nataka nikae mwalimu uso kwa uso. Basi.
Masomo ambayo anaenda kuyakuta pale, mtu hajui kabisa lugha ya Kiingereza, hata kusalimiana hajui.
Ndio. Ndio.
Anaanzaje akienda pale YouTube na akajua? Yaani inakuwaje kuwaje?
Nimeanza hiyo kusalimiana. Nimeanza kuanzia kusalimiana.
Kwa hiyo kwamba anakuwa anaenda clip moja baada ya nyingine.
Kuanzia clip moja rudia mara 50 mnapotaka utajua. Ya kwanza, ya pili, mpaka sasa hivi karibia masomo 21.
Okay.
Kwa hiyo nimeanza chini kabisa. Na uzuri kila ninachokiongea na kitafsiri. Yaani siwezi kuongea sentence ya Kiingereza afu nikaiacha kama ilivyo.
Okay.
Lazima niitafsiri.
Da, safi sana hiyo.
Yeah.
Safi sana. Kwa mtu ambaye anakusikiliza muda huu hapa, inawezekana ana ndugu yake ndiyo ana kazi, lakini lugha inamsumbua.
Ndio. Ndio.
Labda kuna mtu pia yeye pia ni jamaa fulani hivi anajitambulisha mimi ni msomi msomi, lakini lugha anajua kabisa bana, lugha kuna vitu vinanipiga chenga. Au kuna mwingine yeye hajasoma kabisa lakini ni mfanyabiashara, anatamani kuwasiliana. Unajua bila kujua lugha ya Kiingereza ni lugha ya kibiashara duniani kote. Watu kama kuna mtu anatamani kujua Kiingereza na anatamani kulipia, bei zipoje na anakupataje?
Mimi bwana pale kwangu wanakuja watu wa aina mbalimbali. Mimi nina sehemu kabisa ofisi saizi ambako pale Magomeni Kagera.
Okay. Okay.
Watu waingie tu kwenye social waingie kwenye social media zangu wataona hapo sehemu ninapofanya kazi.
Isogelee mic hiyo. Okay.
Hata ukienda katika masomo yangu kule YouTube naongea hapo mahali nafanya kazi. Hapa siwezi kupataja kwa sababu ni ofisi za watu, kama na promote biashara ya watu. Kwa hiyo na ofisi kamili ambayo imesajiliwa na serikali inaitwa Teacher Allen Forum, your registration, na ni language consultant.
Okay. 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 Okay.
Ndio maana mimi madarasa yangu sitii wanafunzi 50 darasani, kwa sababu sifanye kama business, kama ambavyo wanafanya. Njoo miezi mitatu utajua kuongea, nitakurudishia ada. Hakuna English ya miezi mitatu kama mtu hajui. Lazima ukae naye. Labda huyu wa miezi mitatu aje kubrush, na wanakuja watu wa hivyo.
Kwamba anajua jua lakini anataka umuongezee vitu.
Sio anajua mtu anakuja msomi kabisa, pengine mwingine ana PhD mpaka masters, wanakuja.
Okay.
Wanakuja pale ofisini, wameajiriwa kwenye ma NGOs huko ya wazungu, lugha gonga na Kiswanglish na kizungu halisi vinaenda?
Yeah.
Haviendi. Watu wanakuja wale na brush miezi mitatu. Lakini mtu kama hajui amekuja pale kabisa hajui, mimi nakukaa na wewe hata mwaka. Lakini kozi nimeweka miezi 9.
Na gharama zinakuwaje huyo mtu?
Nimeweka tu naangalia. Mimi niseme kitu, mimi nilipomaliza kusoma hii degree ya lugha, sikuja Tanzania hapa kama nakuja kufanya kwamba nijijengee mautajiri maneno kwa sababu ya lugha.
Yeah.
Mimi ilinikera tu kwamba wenzetu jirani wanatusema sana.
Yeah. Kenya hapo nini?
Kenya hapo Uganda, Tanzania hajui Kiingereza, Tanzania hajui Kiingereza, wale mpaka wanatufanyia wengine akiongea Kiingereza Mtanzania akitoka hapa anaenda kulazwa. Ni vitu vya ajabu.
Yeah.
Nikawa imenikera muone toka nipo mdogo mdogo tu.
Okay.
Ilinikera sana. Kwa hiyo ndio maana nikasoma language na nikaspecialize katika speaking. Mimi ni mtaalamu kabisa wa masuala ya kuongea.
Okay.
Sio kwamba eti kama unatoka kama doctor basi doctor kila ugonjwa anatibu. Mimi natibu kuongea. Pamoja ukija pale na shida nyingine za grammar, public speaking, sijui present, nitakutibu pia.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye kuongea ndio ambako nime specialize. Kwa hiyo mtu mwingine anakuja, huwezi kuamini watu wengine wanafika pale wana hali ya chini kabisa, na mimi nawalipisha kwa hali hiyo hiyo ya chini kabisa.
Okay.
Wapo ambao wanalipa mpaka shilingi 50,000 kwa mwezi, wapo.
Okay.
Lakini wapo ambao wanalipa milioni 2 kwa mwezi.
Nice.
Kwa hiyo inategemea na mtu aliyofika pale ana ukubwa kiasi gani, na si nitakufanyia assessment, si nitajua.
Yeah. Yeah.
Mimi nina kampuni sio na nini na nini na nini, najua una hela.
Yeah.
Mtu mwingine alialia, amemaliza chuo, yuko nyumbani, ameshatafuta kazi, anapigwa interview, anazianguka zote kwa sababu Kiingereza kibovu.
Anashindwa ya lugha.
Sasa nimwambia nipe 100,000, sina muonea. Ni kama itakuwa sio binadamu tena.
Okay.
Kwa hiyo nafanya kama huduma tu. Wapo ambao wanalipa hela ya chini kabisa, wapo ambao wanalipa hela ya juu kabisa.
Okay. Bana sasa mchongo ni huu hapa.
Yes.
Sasa hivi anaenda kutaja namba zake za simu, unaweza ukamvutia tu haya, unampigia simu. Inawezekana unajua Kiingereza lakini hujui sana, yani unajua kidogo.
Ndio.
Wewe una vyeti ndio, lakini kila ukienda interviews unapigwa chini nini. Hebu sikiliza, teacher anaweza kakublash nini. Hebu tutajie namba zako taratibu.
Okay, namba zangu za simu ni 0712
0712, yani ni 07 12
12 42
42
15 83.
15 83.
Unanipata 0
Tunarudia. Inawezekana kuna mwingine ndo anachukua simu yake, anajichanganya, anatoa password kai inakataa hivi. Bana hebu toa, yani zungushe hapo nini nini, ushatoa, ushaingia uwanja kuandika namba hapo. Namba ni hii hapa 07
7 12
12, yani ni 07
12 42 15 83
taratibu, 07 12 42.
2 42 15 83. Unanipata Instagram, I mean unanipata WhatsApp na sehemu nyingine yote.
Okay.
Yeah.
Bana inawezekana unaenda shule kibao, unaenda college kibao, lakini kila ukimaliza unagamba ndio cheti unacho, lakini mbona lugha hujajua? Asikiliza. Yeye teacher ana mbambamba, yani ni hivi. Anakwambia bana hivi ndivyo ambavyo yeye anaenda. Gharama nafuu, inategemea na hali yako tu nini hivyo.
Angalia mtu na hali yako.
Neno lolote la mwisho la kumwambia msikilizaji?
Niseme kitu Watanzania wote. Okay, tunakipenda Kiswahili chetu na mimi ni mshabiki namba moja ya Kiswahili.
Yeah.
I love Swahili, ni lugha tamu sana kuitamka.
Yeah.
Lakini hatuwezi kukataa kwamba dunia ni kijiji. Na kijiji hiki kuna lugha moja ya kibiashara, iwe mziki, iwe biashara ya kawaida, iwe kazi. Ukitaka kutoboa ufike level ambazo za kimataifa, lazima ufahamu Kiingereza. Wewe hapo ulipo sasa unataka kufanya kazi VOA News, watakufanyia interview kwa Kiingereza lakini unaenda kutangaza Kiswahili.
Yeah. Kwa Kiingereza. Yeah.
Wanataka kwenda BBC, watakuuliza kwa Kiingereza lakini unaenda kutangaza Kiswahili.
Umenikumbusha bana, sasa hivi pia darasani huko na Bakari Nondo Mwamnyeto unamfundisha Kiingereza.
Bakari Nondo Mwamnyeto naye sasa hivi analetea na wachezaji wenzake.
Ni captain wa Yanga ambaye sasa hivi yuko uwanjani.
Captain wa Yanga. Yeah. Hajaenda.
Okay, hajaenda.
Hajaenda.
Yeah, sure, hajaenda. Niliona ile.
Bakari namfundisha na tujamaliza darasa na sasa hivi naye ananiletea na wachezaji wengine.
Okay. Wafundishe Kiingereza.
Nawafundisha na marafiki zake wao pia nao wanakuja. Kwa sababu naye anaona jinsi mwanga. Sasa hivi Yanga ana Kiingereza tu kama utagundua pale. Hakuna tena kina Sadri Kazi ambao walikuwa wanawafundisha wanaongea Kiswahili.
Yeah.
Imeisha. Kwa hiyo ni Kizungu. Kama wewe mwanamuziki nikwambie Superboy wanatupita wa Nigeria, wa South Africa, lugha tu.
Kwa sababu ya lugha. Sasa wewe kama mwanamuziki uko mtaani sasa hivi, sawa una kipato kidogo ndio, lakini unataka kufanya muziki mkubwa.
Unafanya nini?
Hebu mtafute Teacher Allen.
Mkubwa ufike kimataifa. Yes.
Mtafute afu kajifunze lugha ya Kiingereza.
Waigizaji upo wapi? Kila siku mamovie tu ya Kiswahili uigize, akina Wema waigize nyimbo Kiingereza kitupu, uone kama hajapata tuzo ma Hollywood huko.
Waigizaji. Okay.
Yaani unajua sisi tunajifungia wenyewe kwenye kongwa, lakini nafasi zipo.
Niliona Diamond pia anajisifia kuhusiana na ngoma yake inaitwa Shu. Anakwambia ile alilenga ngoma, alilenga mataifa, yani iende huko duniani.
Oh yes. Si hapa. Yes. Afu inawezekana. Weka albamu moja Kiingereza kitupu ya kuuzia sura huko nje, upate matuzo, weka nyingine ya basi ntongozi za hapa ndani kwetu.
Noma sana.
Yeah.
Teacher, unapenda muziki?
I love music, it's my food.
Sure.
Yes.
Naomba uchague ngoma moja kali ambayo hii inakuwa imechaguliwa na Teacher Allen.
My number one ya Diamond ndo the best. Ndo pale nilijisikia raha na ile nyimbo sababu baada tumemaliza kusoma akaimba ile nyimbo na nikakipenda Kiingereza alivyokiongea mle ndani. Kwa
Yani baada ya kumfundisha lugha ya Kiingereza ilikuwa ni remix au ile OG?
ikaja ile nyimbo. Ile ameimba na my baby, yeah, my number one.
Ndio, ni remix na Davido au ile ya kwanza kabisa?
Nadhani ni remix ndo ambayo naipendaga zaidi. Yes, na Davido, yes.
Na Davido. Okay.
Yeah.
Bana, tusikilize. Hii ni